Ayoyoyoyo.
I want to tell you some things what will take place when you start to walk with Jesus.
Nataka nikwambie mambo yatakayokupata utakapoanza kutembea na Yesu.
And the first thing that takes place
Kitu cha kwanza ambacho kitatokea,
is that Jesus will restore your original value.
Yesu atarejesha thamani yako original.
Hallelujah.
Haleluya.
You see, when I move away from Sweden to America,
Nilipoondoka Sweden kwenda Marekani miaka mingi iliyopita,
many years ago, I brought some Swedish money.
nilikuwa nimebeba hela ya Sweden.
And in Sweden, I know exactly what I can buy for this money.
Kwa kule Sweden najua ile fedha nitanunua nini na nini.
For this Swedish money,
Lakini hii fedha ya Sweden
I can buy ugali for a whole week.
ningeweza kununua ugali kwa wiki nzima.
Hallelujah!
Haleluya.
And I bring the money flying to America.
Nikabeba fedha nikipanda ndege kwenda Marekani.
As I step into the nation of USA,
Nilipoingia kwenye taifa la Marekani,
I go to buy a small, small piece of chewing gum.
nikataka ninunue kibikichi kidogodogo.
I hand them the money,
Nikachukua hela na mkabidhi.
and they say, what is this?
Ananiuliza, unaleta kitu gani hiki?
What is this?
Hii ni nini?
I say, this is so much money in my country.
Nikamwambia, ndugu yangu, hujui tu hiyo ni hela kubwa sana nchini kwangu ninakotoka.
Okay.
Yule ndugu akasema sawa.
But here it means nothing.
Akasema kwako ina thamani, lakini kwangu mimi ni takataka.
Listen to me.
Sikiliza,
It is only when I take an airplane back to Sweden
ni mpaka nipande ndege tu, nitakapopanda ndege na kurudi Sweden,
that this money will be valuable again.
ile hela yangu ndipo itakapokuwa na thamani tena.
Do you see what I am saying here today?
Unanielewa ninachosema leo?
Each and every one, we were created by God.
Kila mmoja wetu tuliumbwa na Mungu.
And when we left God,
Tulipoondoka kwa Mungu,
all of a sudden we felt like our life is not valuable.
ghafla tukajiona kama maisha yetu tena yamekosa thamani.
And we are trying everything.
Tukajaribu kwa njia ya kila namna.
But I am here to tell you today,
Lakini niko hapa kukwambia leo,
it is only when you return to your Creator
ni pale unaporejea kwa Muumba wako
that your true value will come back.
ndipo thamani yako halisi itakapoonekana.
Hallelujah.
Haleluya.
We were created so valuable.
Tuliumbwa kwa namna ya thamani kuu.
Thank you, Jesus.
Oh, asante Yesu.
You see that same bill from my country,
Unafahamu noti ile ile kutoka katika nchi yangu, ninapokuwa Sweden, ina thamani kubwa.
when I'm in Sweden, it is very valuable. Listen to me right now.
Nisikilize na nisikilize.
It doesn't matter if someone is tearing it a little bit.
Haijalishi kama kuna mtu ameichana ile noti kidogo.
$100 is still $100.
Kama ni dola, noti ya dola 100 itabaki kuwa noti ya dola 100.
Eh? It doesn't matter if someone takes it and puts it together like this.
Haijalishi kama mtu ameichukua noti akaikunja kunja namna hii,
The value is still the same, eh?
bado thamani yake ni ile ile.
It doesn't matter if someone is spitting on the money
Haijalishi kama mtu hiyo noti ameitemea mate
or puts it on the ground and stomps on the money.
au akaitupa chini na kuikanyaga kanyaga, ukibeba namna hii alafu ukanyoosha, ile ile dola thamani 100 itabaki kuwa dola yenye thamani 100.
When you pick it up and you fold it out, $100 is $100. I don't know if people have been spitting at you.
Sijui kama watu wamekutemea mate.
Maybe you feel like the devil has been taking you and doing like this to you.
Pengine umekutana unahisi ibilisi amekuponda ponda namna hii.
Maybe you feel like people have been stomping at you.
Ama sijui kama unahisi watu wamekukanyaga kanyaga chini.
I am here to tell you today
Leo niko kwa ajili ya kukwambia habari moja.
that when Jesus picks you up,
Yesu atakapokunyanyua juu,
you have never lost the value in front of God.
hautapoteza thamani yako.
Yeah. You are still valuable in front of God.
Bado una thamani mbele ya Mungu.
Thank you, Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
You see, God created the world.
Mungu aliumba dunia.
I love this. He created it in 6 days.
Ndani ya siku 6 aliumba nchi.
And then on the seventh day, he was resting.
Siku ya 7 akapumzika.
You see, it's almost like a diamond ring.
Ni kama vile pete ya almasi.
It's all the creation is almost like a diamond ring.
Kwa hivyo uumbaji ni kama pete ya almasi.
The fire First days,
Zile siku 5 za mwanzo
God created heaven and earth.
Mungu akaumba mbingu na nchi,
He created flowers, water, animals, created the Uluguru Mountains.
akaumba maua, maji, wanyama, akaumba mlima wa Uluguru,
Come on, somebody. Created Team Simba.
akaumba timu Simba.
You see, in the beginning, God made things beautiful.
Unafahamu hapo mwanzo Mungu akafanya vyote kuwa vizuri.
It's almost like a diamond ring without the diamond.
Ni kama pete ya almasi ambayo kialmasi chake hakipo.
Still very, very beautiful and very valuable.
Kweli bado ni nzuri na ina thamani,
But on the sixth day,
lakini siku ya sita
the Bible teaches us
Biblia inatufundisha
that God created man and woman to his image.
Mungu akamuumba mtu mke na mtu mume kwa mfano wake.
Hallelujah.
Haleluya!
On the sixth day, God placed a diamond on the ring.
Siku ya sita Mungu akaichukua almasi akaichomeka kwenye pete.
Hallelujah. And listen to me.
Haleluya! Nisikilize,
If you ever see a big diamond ring,
kama umewahi kuona pete kubwa ya almasi,
even without the diamond, it is worth thousands of dollars.
hata bila kile kichwa cha almasi bado thamani yake ni maelfu ya dola.
But as soon as the diamond is on that ring,
Lakini mara tu kichwa cha almasi kinapokuwa katika ile pete,
no one cares about the gold ring any longer.
hakuna anayejali kuhusu pete ya dhahabu.
The attention is on the diamond.
Tayari macho yote yapo kwenye almasi.
I'm telling you, when God created you and me,
Nakwambia Mungu alipokuumba wewe na mimi,
He forgot about all the other beauty.
haijalishi kuhusu uzuri wa maua na vingine vyote,
And He was only focusing you.
macho yote ya Mungu yalikuwa yakikuelekea wewe.
You and me, we are the diamonds of God.
Wewe na mimi ndio ile almasi kwenye pete.
Hallelujah.
Haleluya!
When you come to Jesus Christ,
Unapokuja kwa Yesu Kristo,
He will restore your original value.
anairejesha thamani yako ya asili.
Praise the living God.
Oh, msifu Mungu aliye hai.
You see, every time I'm talking about a diamond ring,
Kila mara ninapozungumza kuhusu pete ya almasi,
ooh, I'm thinking about my wife.
mawazo yananijia kuhusu mke wangu,
Did I tell you my wife is American?
kwa sababu mke wangu ni Marekani,
Ay, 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 I'm Swedish.
mimi ni Msweden,
Very different cultures.
tamaduni mbili tofauti.
I look at American movies when I'm growing up,
Nimekuwa naangalia filamu za Marekani toka nikiwa mdogo,
and I see that every American girl, they want a big diamond ring.
na ninaona kila binti wa Kimarekani ana pete nzuri la almasi.
And when I was going to ask my wife to get married to me,
Na nilipokuwa nakwenda kumuuliza mke wangu huyu wa sasa wakati huo ili akubali nimuoe,
I was a simple missionary living in the desert between Ethiopia and Somalia.
nilikuwa ni mwana mpeleka injili au missionary tu wa kawaida, nipo mpakani Ethiopia na Somalia nikihubiri injili.
I have no money to buy a big diamond ring.
Sikuwa na hela ya kununua pete kubwa ya almasi.
So I say to God,
Nikamwambia Mungu,
I say like this,
nikasema namna hii,
when I ask my wife to be my wife,
nitakapomuomba huyu binti awe mke wangu,
you make her say yes.
wewe mfanye aseme ndio.
I am your servant.
Mimi ni mtumishi wako, sina kitu mfukoni,
I have nothing. You make her say yes.
wewe mfanye aseme ndio.
I flew to America
Nikapanda ndege kwenda Marekani,
and I stopped at the local market in Addis Ababa, Ethiopia.
na pale Ethiopia nikapita kwenye soko la vito vya dhahabu, vito vya thamani.
And for a very cheap money,
Nikawa na kuna fedha ambayo nikiwa na fedha ndogo sana,
I bought a gold ring that I liked.
nikanunua kapete ka dhahabu ambako nilikuwa ninakapenda.
And when I bought it, I thought it was so beautiful.
Niliponunua ile pete ya dhahabu, mimi mwenyewe machoni nikasema, aya, hii ndio yenyewe nzuri sana hii.
There is no way no girl will say no, and especially not my girl.
Nikasema, ah, wapi, pete namna hii hakuna binti ataikataa.
And something miraculous took place.
Na kitu cha muujiza kikatokea.
As I'm flying from Africa to America,
Wakati ninapaa kutoka Afrika kwenda Amerika,
the beautiful ring I bought,
ile pete nzuri niliyonunua
I feel like it is becoming
Ni mtaa.
I'm thinking about every movie I have ever watched.
Sasa hapo mawazo ya kila filamu niliyoangalia yakawa yanakuja.
Oh, that American girl, she's expecting a diamond like this.
Nikasema inawezekana lipete nalolitaka ni kubwa namna hii la almasi.
I have a tiny ring like this.
Alafu mimi nimekabeba kaduchu namna hii.
But I say to my God,
Ila nikamwambia Mungu wangu, nikasema Mungu,
God, you have promised.
wewe umeahidi.
And I land in America.
Na nikatua Marekani.
I pick my fiancée up, or you know, my girlfriend at that time, I'm about to ask her.
Unafahamu kipindi hiko ni mchumba na nakaribia kumuomba.
30 minutes after I've landed, we are standing on a mountain in America.
Dakika 30 baada ya kutua tukawa tupo kwenye mlima tumesimama.
And she knows nothing.
Na yeye haelewi kitu.
And here I am going to ask her now to become my wife.
Na sasa hapa ninakwenda kumuomba kwamba sasa Bwana nataka tuwe mke na mume.
I get down on one knee
Nikapiga goti moja chini.
and I say like this, Gabriella,
Nikasema namna hii, Gabriela,
I have nothing
sina chochote, niko mtupu
except for a Bible
isipokuwa Biblia tu
and a backpack
na kibegi nilichobeba mgongoni
and a life of adventure.
na maisha ya kutembea tembea mahali kusikojulikana.
Will you be my wife?
Ukiwa mke wangu.
When I say those words, I'm closing my eyes.
Nikisema maneno hayo, wakati nasema maneno hayo nikawa nafumba macho kumwangalia siwezi.
And I say, God,